Okay, mambo vipi tena wadau wa Loom Playing, I mean Roommates wote. Sawa, basi leo hii naelekeza jinsi gani ya kuweza kuseti game la Maleo Mod TZ. So cha kufanya utaingia, utafungua ZArchiver yako as you see, kama unavyoona, uta click, utafungua ZArchiver, then utakutana na mafaili kama unavyoyaona. Sasa hapa inategemeana na ukishamaliza kudownload, maanake utaingia sehemu ya download. Kwa sababu mimi nisha download, kwa hiyo sijalisave, nimelihamisha, nimeweka kwenye folder nyingine no ambayo ni tofauti. Kwa hiyo nitaingia kwenye folder ambayo game langu la Maleo Mod TZ lipo. So tashuka mpaka sehemu ya ambayo nimeweka game langu la Maleo. Okay. I mean, kwenye folder hii hapa. Zaidi baada ya kufungua folder hii nitakutana na game la Maleo as kama unavyoliona hili hapa. Then nita click. Nita click katikati, then nita extract here, then nita keep from screen from turning off, maana hata simu ikizima game bado litaendelea. So nita extract, nitasubiri kama sekunde kadhaa hivi. Baada ya kumaliza utaona kuna hizi faili tatu. Faili tatu hizi hapa. Au tuanze na upya. Let's clean this. Acha nifute kwanza hizi. Sasa utaliclick katikati, then uta extract. Taka keep the screen from turning off ili game lako liendelee kufanya process hata kama simu itakuwa imejizima. Yaani utasubiri kama sekunde kadhaa. Nacho kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Baada ya hapo, baada ya kulifungua, tunaenda kudili na hizi section mbili hizi hapa za juu. Hizi hapa APK na OBB. Sasa utaingia hii kwenye folder ya OBB, folder hii hapa, uta click kuifungua, then ukiclick utakutana na hichi kitu. Sasa unachotaka kufanya utakopi hii folder yote, maana uta click kuikopi hii folder yote hii hapa. Kwa hiyo uta click huku mwanzoni kwenye hii alama ya file hili, uta click. Baada ya hapo utakuja uta click katikati, utakandamiza kama sekunde kadhaa, then utaingia kwenye copy, utakopi, then utarudi kwa kutumia haka kamshale ka kijani hapa, ama unaweza kurudi moja kwa moja kwenye device. Maana unaweza kurudi kwa kutumia hapa au ukatumia sehemu hii hapa. So ngoja tuende step by step, then nitarudi. Baada ya hapo utaenda sehemu ya Android. Utaenda sehemu ya Android hii hapa, utakliki kufungua, then baada ya hapo utaingia sehemu ya OBB hii hapa ya tatu, utakliki utafungua. Baada ya kufungua utakuja kuminya haka kabatani hapa chini hapo hapo, utaklik ita paste ndani ya OBB folder. So utasubiri kama sekunde kadhaa hapo. I mean, kama hivyo tayari, then tutarudi mwanzoni, tutarudi kwa kutumia kamshale kaka. Utarudi tena kwenye folder yako ile ya ambayo tumetumia ku extract game. Utarudi tena kwenye Darius Gaming, then nitakuja folder hii ya kwanza APK, nita click kuifungua, then hapo utakutana na APK imeandikwa Tone Gaming Maleo TZ APK. So baada ya kuiona utaiclick mara moja tu, then utakuja kuminya button ya install hii ya kwanza hapa kabisa, install, then utaminya install. Utasubiri kama sekunde kadhaa imalize ku install. Sasa imeshamaliza ku install, then uta click open. Ukiclick open utasubiri sekunde kadhaa hivi.
Then utaminya hii sehemu ya allow. Kama hivyo itafunguka na game letu itakuwa lipo tayari. So kuna kitu nataka nikuelekeze. Hili game, cha kwanza utakwambia you don't have an account, check your connection. Ukisema login, maana yake lazima utumie bundle, exit inatoka kwenye application. Sasa unachotakiwa kufanya, utafungua kwa kutumia bundle. Mfano nitawasha wifi. Then nita click game la Tony Gaming kulifungua. Then utaminya button ya kwanza hii, utatoka, utarudi kwenye game ya main. Then baada hapo litafunguka. Sasa ukishawasha kwa bando kwa mara ya kwanza ndo litarudi kama hivi unavyoona, preparing bus, kila kitu. Na ili game ukiingia sehemu hii hapa, sehemu ambayo imeandikwa free mode, sehemu hii hapa free mode, hapa unaenda kucheza bila kutumia bando. Lakini ukija sehemu ya career mode unaenda kucheza kwa kutumia bando. Tour mode ni bando, hapa ni bando. Then kuna kitu naitwa kuseti nani skin. Ili useti skin kwa ajili ya hii mode, unakuja sehemu ya chini hapa imeandikwa mode. Hii sehemu hapa chini imeandikwa mode, then utaiclick. Baada ya kuclick kuifungua, utakutana na kuna vehicle, kuna map. Kwenye vehicle maana yake utaimport skin ya gari unalolitaka. Mfano mimi nataka kuimport skin ya gari ambayo nalitaka, nitaminya sehemu hii ya import, then nitaingia file manage, au unaweza kuingia download mod vehicle. Utaingia hapa ku download mod vehicle, utakuja kwenye website ya bus simulator. Unataka basi la aina gani? Maki kama unavyoona, ukitaka matipa, ukitaka gari dogo, kuna magari yote. So acha turudi tena nyuma kwenye game letu la Maleo. Then kuna sehemu ya kuimport, afu kuna sehemu ya map. Sehemu ya map sikushauri kwa wewe Mtanzania kubadilisha, kwa sababu hiyo map ambayo iliyopo ni ya TZ, ila ukitaka kuimport chochote manake utaingia hapa kwenye import, wanakuambia use BUSD file to access your mods in storage. Maana hapa nataka utengeneze kwenye file manager, utengeneze file linaitwa BUSS file manager to access your mod storage. Nitawaelekeza katika video ijayo jinsi gani ya kuweza kuseti mod moja kwa moja. So baada ya hapo unakuwa umemaliza kuseti hili game lako la Maleo. So unachokuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuniinspire kuwaletea vitu vizuri vizuri na vingi zaidi. Usishangae kuona ramani ambazo miji haipo, lakini ni ramani ambayo ipo, lakini miji yake na vitu vyake ni vya TZ. Utaangalia kuna video nimeiacha hapo jinsi gani ya kulicheza na jinsi gani utaona kuna vitu ambavyo vipo TZ, Tanzania I mean. Hivyo vitakusaidia kulijua game hili kwa uhakika zaidi. Nipo vizuri vizuri zaidi. Kama nilivyosema, hili game sio bure. Kwa promo, kwa mtu aliye subscribe ni shilingi 2000 tu, ila kwa mtu ambaye haja subscribe akinitafuta, maanake ataingia kwa shilingi 5000.